Whereas great strides have been taken in Kenya to improve access to education for all learners, children with various forms of psychosocial and other developmental disabilities tend to be left out. This has negatively impacted their ability to attain their education on an equal basis as other learners. To this end, Basic Needs, Basic Rights Kenya and CBM Global Disability Inclusion, in partnership with the Ministry of Education, State Department for Early Learning and Basic Education, sought to cure this through the Inclusive Communities Project. The project, co-funded by Irish Aid and Electric Aid, sought to promote accessible and inclusive education for learners with disabilities in Kilifi County. We start at Peteguo Primary School in Ganze Sub-County, one of only two primary schools in this expansive sub-county with a special education unit.
Katika hii Ganze sub-county hakukuwa na shule ya watoto walemavu. Sasa nikawa na huo moyo wa kusaidia hawa watoto. Ikiwa nyumbani kwetu nilikotoka nilikuwa na mkubwa wangu ambaye alikuwa ni bubu, haongei. Darasa nililoanzia mimi nilianza na watoto watano, lakini sasa hao watoto watano wakaenda wakaongezeka ongezeka, hata ilipokuwa registered 2011 nikawa niko na watoto 10. Sasa nikaanza na watoto 10, nilikuwa nimepata a class sasa. Ikiwa walimu wengi walikuwa hawaja train, wakaona kama ni mzigo, lakini mimi nilikuwa na masomo kwa zile regular classes, lakini bado nilikuwa nikiwasaidia hao. Niko kwa darasa langu, lakini ninapofika kwa masomo mengine, kwa madarasa mengine ninaenda, lakini hawa watoto nikawa sitaki kuwaacha.
Elizabeth's quest to get the special unit up and running was, however, not all rosy, as she faced multiple hurdles.
Nilikuwa ni wakati mwingine, kwa sababu ile darasa nilikuwa nimepewa hakukuwa na madarasa mengi. Ikawa mara zingine ninatolewa kwa darasa, naambiwa nipishe mikutano, naambiwa haya madam, kuko na mikutano leo. Hakuna darasa lingine ambalo pengine walimu wenzangu wanaweza wakatoa watoto. Natolewa ili langu kwa sababu langu liko na watoto wachache. Wanaendelea, mimi nabaki kwa chini za miti.
Elizabeth was finally able to get a permanent space in the school to set up the special unit. However, it did not meet the minimum standards for accessibility and inclusivity. However, courtesy of the Inclusive Communities Project, the unit underwent various renovations to improve accessibility and inclusion. Walkways and ramps have been constructed to ease mobility for the learners with disabilities to other sections of the school, such as ablution block, other classes, and the administration block.
Hiyo renovation imewasaidia watoto. Vyoo vilikuwa ni vile vya kawaida ambao watoto walemavu kama mimi nilikuwa najukumika. Wakati mwingine wale ambao hawawezi ingia kule chooni, utawawekea makaratasi kwenye hapo nje wa poop, alafu unaenda unarusha kwa choo. Lakini sasa walipoingia tukaona wamefanya vile ambavyo inastahili kwa watoto walemavu. Tukapata wametuwekea ramps, wakatuwekea pavements ambao wale wachache ambao wako na wheelchairs wanaweza waka-access mpaka vyooni pia. Na wakifika kule vyooni, vyoo vimetengenezwa kiasi cha kwamba hata yule mwenye kiti, ile wheelchair anaweza akakaa na akafanya shughuli zake na akatoka bila wasiwasi, anatumia wheelchair yake, anarudi darasani.
Talking walls have also been incorporated in the classroom. This is a good tool not only for acquiring language, but also for learning more about various topics. Just a few months following the renovations, Elizabeth is already noting positive outcomes.
Hili shirika likiingia tulikuwa na watoto kama 15. Saizi wameenda wamefika 24, wale ambao wanakuja shule regularly na wale ambao wana huo moyo wa kuja lakini hawawezi kwa sababu ya ule mwendo ni mrefu. Kuna hiyo distance from home to school, sababu hawa wamevutiwa hata wale wengine hawa wengi ambao ni wanafunzi regular kule wanawasaidia wenzao kwa sababu wamevutiwa na hili darasa vile limechorwa haya na vile wanavyoona inaendelea vizuri. Wamechukua hiyo initiative. Mtu yuko na dadake nyumbani ama yuko na bradake nyumbani ambaye ni mlemavu, anambeba, anakuja naye, anakaa nao. Ikifika ile jioni saa 10, saa 10:30 wanatoka wanakuja, wanawabeba, wanawarudisha tena, wanawarudisha nyumbani.
We join 27-year-old Stephen, diagnosed with cerebral palsy at just 4 years of age, who is a learner at Kizurini Special Unit in Kaloleni Sub-County. Stephen is among 17 learners from the school who have received assistive devices and other learning accessories such as school uniforms, shoes, and bags. These are much needed items that have helped promote inclusive education. Typically, parents of learners with disabilities in this county tend to prioritize other household necessities over these school items. With an assistive device such as a walker, Stephen is able to move independently within the school compound. Previously, he needed the support of his classmates in order to move, and this limited his participation in school activities. Whereas the Inclusive Communities Project has made great strides in achieving inclusive education for learners in Ganze and Kaloleni, plenty of advocacy is still needed at community level to encourage parents to allow their children with disabilities to have a chance at education.